Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Julai 27, siku ya Jumapili. Mada ya leo inasema pigo moja zaidi. Kumbuka hili ni somo la tano la robo ya tatu ya mwaka 2025, somo linalosema Pasaka. Nabii Amosi anasema kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amosi sura ya 3 aya 7. Na kupitia kwa nabii Musa alimfunulia Farao kile ambacho kingefuata. Onyo zito zaidi lilitolewa kwa Farao. Hii itakuwa hukumu ya haki juu ya kiburi, unyonyaji, ukatili na ibada ya sanamu ambavyo kwa pamoja vimesababisha maafa haya juu ya Misri. Soma Kutoka sura ya 11 ya kwanza hadi ya 10. Mungu alitoa onyo gani kabla ya kutekeleza hukumu juu ya Misri? Mungu aliipa Misri muda siku tatu za giza, Kutoka sura ile ya 10 ya 22 na 23, kutafakari juu ya matukio yaliyopita punde na yalichomaanisha. Pia aliwapa onyo la mwisho la wazi, nafasi ya mwisho ya kufanya jambo sahihi. Lakini Kutoka sura ya 11 ya 8 inasema kwamba Musa akatoka kwa Farao na hasira kuu. Kwa nini Musa atoke kwa hasira? Huenda ni kwa sababu anajua msiba wa pigo la 10 litawakumba watu wengi wasio na hatia. Yote hayo ni kwa sababu ya ugumu wa moyo wa Farao. Pia namba 10 ni muhimu katika mfumo wa alama za kibiblia. 10 inawakilisha utimilifu au ukamilifu. Fikiria juu ya amri 10 kama ufunuo kamili wa sheria ya Mungu ya maadili. Mapigo 10 ya Misri yanaelekeza katika udhihirisho kamili wa haki na adhabu yake. Mungu ni hakimu, anapinga kiburi, dhuluma, ubaguzi, majivuno, ukatili na ubinafsi. Yuko upande wa wanaopitia taabu, wanaonyanyaswa, wanaotendewa vibaya na wanaoteswa. Mungu atatekeleza haki ambayo kwa kweli ni udhihirisho mwingine wa upendo wake. Tazama Zaburi sura ile ya pili ya 12, Zaburi 33 ya 5, Zaburi ya 85 ya 11, Zaburi ya 89 ya 14, Zaburi ya 101 aya kwanza na Isaya 16 aya 5, pia Yeremia sura ya 9 aya 24. Sisi pia tunapaswa kufanya tuwezavyo kuwa wenye upendo na haki, lakini tunaweza kuangukia kwa urahisi katika kufanya mambo kupita kiasi kwa njia moja au nyingine. Kutokana na upendo tunafumbia macho makosa na mambo yanayohitajika kuhamasishwa. Au tunaweza kutenda haki kwa kukosa huruma kana kwamba ni kitu kilichotengenezwa kwa chuma. Wala kutenda jambo kupita kiasi sio sahihi. Badala yake, hili ndilo jambo bora, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako? Mika sura ile ya 6 ya 8. Ikiwa hatuwezi kupata uwiano kamili ambao ni kweli hatuwezi kuupata, kwa nini ni bora kukosea upande wa rehema badala ya haki? Au ndivyo? Hii ni Julai 27, pigo moja zaidi. Mungu atubariki sote na nikualike katika mfululizo wa masomo haya.